Karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu. Ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, niite mfalme wa miti Tanzania, mtoto wa Kindwewe from Uranga. Na mnaweza kanipata kwa Instagram, utanifollow kama Kapilima Wizadi, lakini Kharidi Kapilima na Dr. Kapilima. Facebook utanitafuta kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Kharidi Kapilima. Lakini pia unaweza kanipata Twitter kama Kapilima Wizadi. Imo, Telegram pamoja na WhatsApp tanipata kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59 na 0763 220 257, 0763 220 257. Na tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu kwa kupitia ndizi hizo mnazoziona, ndizi kisukari na maajabu yake, na ujiunge nami uendelee kujifunza mengi. Naam ndugu zangu, Gongo la Mboto mwisho wa rami, nyuma ya msikiti wa Shia ndiko ninakopatikana. Ofisi zangu ziliko ulizia Dr. Kapilima, lakini pale Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa za kila aina pale. Lakini upo mkoani, upo nje ya nchi na unahitaji dawa zangu, unahitaji tiba zangu, basi fanya mawasiliano, utatumiwa. Lakini unaweza kufika ofisini kwa tiba zaidi. Inshallah Mungu awabariki. Ndizi kisukari. Ndizi hizi wenzetu Wachaga, Wapare, sana sana Wapare wanatumia kupikia mbege, lakini ndizi hizi ni tamu sana na zinatumika sana katika msiba. Zikiwa mbichi wanatumia sana kupika katika msiba. Ndio maana wengine wanaziita ndizi msiba, lakini hizi ndizi kisukari, lakini wengine wanaziita ndizi kipakapaka. Sasa hizi zina maajabu sana katika tiba, zina maajabu makubwa sana. Ungana nami Dr. Kapilima ambaye nawadadavulia elimu ya miti na mambo mbalimbali kupitia YouTube hii. Ni kama mara yako ya kwanza kabisa, basi naomba uweze kusubscribe katika maandishi mekundu hapo, itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa umejiunga nami kwa kila somo ambalo ninakuwa nimeliingiza. Lakini pia unahitaji kujiunga katika grupu langu la WhatsApp la kulipia, basi utatuma ujumbe wa WhatsApp na niunge, na utatuma 5,000 yako kupitia namba hizo ambazo nimezitaja au utazikuta chini hapo katika title. Basi moja kwa moja utakuwa umeungwa kwa kupata masomo zaidi. Basi inshallah tuendelee. Dawa hii ndizi hizi mimi nimepata elimu zake zamani sana. Tunatumia kutegea matego na tego lake ni kubwa sana. Kama umeibiwa, umechukuliwa mke, sasa unataka kwenda kulia, unakwenda kwenye mdizi huu ambapo zimeota, unafika pale unalia. Kuna vitu unavyovifanya. Ndizi hizi kila moja inavyosambaratika, basi na kule ukoo mmoja baada mwingine unaisha, mpaka waje kuomba samahani, na wewe ndiye utakwenda kutegua ili tego. Ila sitopenda kufundisha, mimi nataka kufundisha katika maradhi haya, ndizi kisukari katika tiba ya vidonda vya tumbo. Utachukua ndizi hizi utazisaga vizuri rojo rojo lake, halafu utakuwa unakula asubuhi na jioni ukiwa umechanganya na maziwa mabichi ya ng'ombe. Inshallah kwa muda wa wiki 2-3 unaweza kukuta vidonda vyako vyote vimeisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa wale ambao wanaume unataka kwenda kuingiliana na mke wako akusikia utamu, unachukua ndizi unapakaa kwenye kichwa cha uume pale, na kama we mwanamke unapakaa kwenye kindani pale kwenye uke wako, basi utapokwenda kuingiliana na mwanamume atasikia utamu sana. Lakini maganda yake sasa ya ndizi kisukari ni limbwata kubwa sana. Unayachoma haya, unapata usila. Baada ya kupata usila, unakwenda unachanganya sukari, unachanganya chumvi, sijui umenielewa eh? Unakwenda kutafuta dawa inayoitwa mpapa, majani ya mpapatiko haya, unachanganya mule, unachanganya na mwita na mwenda. Basi dawa hii utapomwekea mpenzi wako atadata na wewe, ataumia na wewe, na hawezi kukuacha. Lakini usimfanyie mtu ambaye ukaja kumuumiza baadaye, mfanyie mtu ambaye hautokuja kumwacha. Niite King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizadi au Dr. Kapilima. Naam ndugu zangu, kwa wale wapenzi wangu ambao mnapenda kufuatilia masomo yangu, kama nilivyoweza kutoa takaza hapo kwamba Una shida yoyote au una jambo lolote unaweza kufika ofisini kwetu, lakini kama unahitaji dawa unaweza kutumiwa. Lakini pia vile vile nimeweka tangazo kwa yule mwenye moyo, nimeanza kupokea michango, nashukuru. Na kuna niliwahi kutoaga somo na nikaweka tangazo langu, nashukuru watu wameweza kusikia na wameanza kunichangia. Kwa hiyo usijali, hata kidogo chako kinichangia kinaweza kikafanya jambo fulani. Hamtaki kupata vitu vizuri, hamtaki kujua miti, ni kweli. Na ndio maana nimeunga grupu la kulipia, ili unavyolipia wewe na mimi ninavyosumbuka, usumbufu wangu niwe najilipa. Ndio maana nimeweka la kulipia, ukilipia na kuwa wakati wengine narushia miti nikiwaonesheni kabisa kwamba karibu ninakwenda kijijini kwenda kufuatilia dawa. Kwa hiyo nitapiga miti yote picha, nitakuwa narushia kwenye grupu langu la kulipia. Kama huku mtakuwa hamjanisaidia chochote, kwa sababu tunajitolea tu kutoa masomo. Inshallah Mungu awabariki. Mungu awabariki sana kwa wale ambao mnanifuatilia na wale mnaonitia moyo katika komenti. Naamini kwamba kweli ukijitolea kufundisha kitu basi hakuna mtu atakayekupinga. Na muendelee kupata faida nyingi, lakini kumbuka kama una video, una shughuli yako yoyote, video, unahitaji video shooting, basi ni Kapi Production Video ambayo inaweza kukufanyia video shooting katika kipaimara, send off, kitchen party, harusi, msiba, mafahari na sehemu yoyote ile. Basi unaweza kunicheki kwa namba hizo nikawaunganisha. Lakini pia kama ni msanii unahitaji kurekodi au kurekodi audio music aina yoyote, basi pia Kapi Music Studio pia inakukaribisha. Mungu awabariki.